Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Ni matumaini yangu kwamba mtazamaji popote pale ulipo unaendelea kutufuatilia vyema mahubiri yetu kutoka hapa mjini Njombe. Kama ilivyo ada, siku ya leo uko pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana na tunakuletea moja kwa moja matangazo ya mahubiri haya ya Wito wenye Baraka ambayo yanaendeshwa na mwinjilisti Andrew Chikwanda kutoka hapa Gilgal Mission Schools.
Anthony Miago.
Anton, tupatie utaratibu wa siku ya leo.
Naam. Na mpenzi mtazamaji wetu wa Star TV popote ulipo Tanzania, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya. Siku ya leo utaratibu utakuwa kama ifuatavyo. Somo letu ni lile lile, maandalizi maalum ya kumngojea mfalme wa wafalme. Na nikupe tu story fupi. Zamani sisi kipindi tunamsubiria baba nyumbani anakuja ile jioni, tulikuwa tunajiandaa kweli kweli. Kwanza atukute tumependeza, afu atukute tumeoga tuko safi.
Ndio.
Ilikuwa inasaidia, hata zawadi anatuongezea pia. Naam, mpenzi mtazamaji, ni kusihi kwamba endelea kubaki na Star TV, lakini kabla tujaenda mbele tupate kwanza jumbe zilizotumwa na watazamaji wetu kupitia namba yetu 0628555097. Maklina, hebu tupitishe kwenye jumbe zilizotumwa hivi punde.
Godfrey Mushi kutoka Moshi Kilimanjaro anasema naipata sana Star TV vizuri sana. Mungu awabariki sana. Cecilia toka Shinyanga yeye anasema nabarikiwa na nyimbo pamoja na mahubiri, tuko pamoja, Mungu awabariki. Neema Chacha kutoka Kukoto mkoa wa Nyamwaga anasema nawatakia ibada njema. Amy Justus anasema nabarikiwa sana ninaposikiliza kipindi hichi. Mungu awabariki sana, yeye anatoka Dodoma. Hiyo ni tamati ya jumbe ambazo tunazo kwa siku ya leo.
Na tunapotamatisha kwenye jumbe, kuna watu wanalalamika, mbona mimi ujumbe wangu hausomwi? Kuwa na imani. Jumbe ni nyingi sana, lakini kwa kadri tunavyopata nafasi kila jumbe itasomwa, usikate tamaa kutuma. Siku ya leo tutapata wimbo mzuri kabisa kutoka katika kwaya ya vijana shule ya sekondari Gilgal, ambao wana wimbo mzuri unaosema nitakwenda popote. Vijana wanasema wako tayari kwenda kokote watakapoagizwa, lengo na madhumuni ikiwa ni kuhubiri Injili. Lakini baada ya wao kushuka watafuatiwa na kwaya ya kanisa la Gilgal, ambao wanakwenda na wimbo wao mzuri kabisa unaosema tunalisikia neno. Tunalisikia neno kwa namna gani? Mpenzi mtazamaji, usitoke kwenye TV yako, baki na sisi uone ni kwa namna gani neno hili linakwenda kukubariki. Maklina, ni na imani kwamba yupo aliyejiandaa kwa ajili ya ombi ya ufunguzi.
Ndio, Wilson Kidana atasogea mahali hapa kwa ajili ya ombi ili kwaya zilizoitwa zitoe huduma ya uimbaji. Sisi hatuna ziada. Wilson Kidana, karibu.
Naam, karibu.
Tusimame tupate kuomba. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba mbinguni, tunakushukuru tena kwa nafasi ya pekee uliyotupatia kuanzia masaa asubuhi mpaka masaa haya. Tunajiweka mikononi mwako muda huu tunapokwenda kusikiliza neno lako takatifu, ukawe pamoja nasi. Mtumishi wako atakapokuwa anasimama, e Yesu wa mbinguni, ukampe Roho wako Mtakatifu akanene yote uliyomwandalia kwa ajili ya watu wako wanaosikia pande zote za dunia hii. Tazama sasa tunapokwenda kusikiliza, uwe pamoja nasi. Kila mmoja mmoja wetu atakayesikiza pande zote za nchi ya Tanzania, Baba ukambariki kuanzia aliye mdogo hadi aliye mkubwa, maana tumeomba kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Sikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tukubali. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tukubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Wito wenye baraka. Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea. Haleluya, haleluya. Na wakaribisheni tena katika somo letu, maandalizi maalum ya kumpokea mfalme wa wafalme, sehemu ya 5. Kwa nini somo hili au mada hii imechukua muda mrefu na vipengele vingi? Ni kwa sababu Roho wa Mungu ananishuhudia kwamba eneo hili ni eneo nyeti sana, na hivyo watu waelewe kipengele kipengele moja baada ya kingine kwa umakini wake. Haleluya! Kwa umakini wake. Na wasikilizaji wangu, watazamaji wangu, ninawakaribisheni wote sana, nawakaribisheni. Salamu yetu ni ile ile, wito wenye baraka, mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea. Haleluya! Basi wapendwa watazamaji wangu, ninawakaribisheni. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Na naomba umshukuru Mungu kwa mafunuo haya unayoyapata. Umshukuru Mungu sana kwa mafunuo haya ya pekee unayoyapata, kwa sababu ni adimu, ni adimu sana, na ni neema yake Mungu. Naamini kabisa hata wewe unajikuta unasikiliza, ni kwa sababu Roho wa Mungu anatenda kazi ndani ya moyo wako kukuvuta kwa namna ya pekee sana, ili usikilize upate kuokolewa. Haleluya! Upate kuokolewa. Ni rehema zake Mungu, huruma zake Mungu, kwamba kupitia neno lake akuvute kwa namna ya pekee sana. Wapendwa watazamaji wangu, kweli Yesu anakuja. Unajua dunia inatembea, inatembea. Tukiangalia wote tuko shwari, tuko shwari. Lakini waambie, kama umewahi kupata ajali, kama umewahi kupata ajali, ndivyo utakavyokugundua kwamba unahitaji sana maandalizi mapema. Unahitaji maandalizi mapema, kwa sababu gari linapotembea liko shwari, mziki ndani ya gari unaendelea kuwa mziki mololo, mnafurahia, mnacheka, mnaongea. Ghafla tairi linapasuka, gari linayumba huku na kule, kimya kimya ndani ya gari, kila mmoja anajiokoa nafsi yake, kila mtu kimya. Gari linavyojigonga gonga huku na kule, watu wanatupwa nje, madirisha yanapasuka. Ukiona unaona madirisha yanapasuka, afadhali wewe uko hai. Lakini nafika mahala hauwezi kuona kitu hicho, aidha umezimia au umekufa. Ndipo dunia inavyokwenda. Watu wengi wanasema mbona iko shwari? Itafika mahala jiwe lile litaponda hii sanamu na kuibongonyoa na itaijaza dunia hii. Jambo hili litatokea ghafla. Jambo hili litatokea ghafla. Hakuna mtu atakayetazamia wala kufikiria wala kuwaza wala litaingia moyoni. Halitakuwa hivyo. Labda Mungu kwa upendo wake watu wengine Mungu atawafunulia kwa siri ya ajabu sana, kwa siri ya ajabu sana. Jambo hili ndugu zangu wapendwa, ndio maana maneno haya yanakuja kwetu wa Tanzania, tujiandae, tujiandae. Na ndio maana linaitwa maandalizi maalum ya kumpokea mfalme wa wafalme. Haleluya! Maandalizi maalum ya kumpokea mfalme wa wafalme. Tulikuwa na vipengele kadha wa kadha tulivyoongea huko nyuma, tukasema toba ya kweli, tumlilie Mungu dhambi zetu atusamehe, turejee katika njia kuu ya zamani, yaani tushike amri zake Mungu zilizoandikwa kwa mkono wake, kwa kidole chake. Tuwe na amani na watu wote, Tuwe na amani na watu wote. Tafuta kuwa na amani na watu wote wanaokuzunguka. Tusafishe njia zetu. Tusafishe njia zetu. Tuachane na mambo ambayo yameikumba dunia hii kwa kasi kubwa sana. Watu wakifikiri zinaa ni peremende, kumbe ni mauti. Wapendwa mnaonisikiliza, na ndio maana haya mambo ni kama, yani tunasema kwamba ujiandae, ujiandae. Biblia inasema jiwekee silaha, silaha au kinga. Kinga. Kinga ni muhimu sana. Ukipanda ndege, unaingia ndani ya ndege, wanakwambia abiria wote kila mmoja akae kwenye kiti chake. Wale wahudumu, kila mmoja akae kwenye kiti chake. Alafu funga mkanda. Kila mmoja hakikisha amefunga mkanda. Baadaye yule mhudumu anasema, anaonyesha chombo au kifaa cha kujiokolea, kwamba endapo kutatokea hitilafu yoyote basi utafanya hivi na hivi, na anakuonyesha lile chombo, kifaa cha kujiokolea, jinsi utakavyoweza kukivaa, utakavyoweza kukivaa, na mlango gani wa kutokea, mlango wa emergency wa kutokea. Kumbe mnaandaliwa mnaandaliwa kwamba endapo ndege italeta hitilafu na inaweza kupata ajali, basi mahali pa kuweza kutokea ni hapa, ingawa iko juu, na kifaa ambacho unaweza kukivaa ni hiki ambacho kitakusaidia, na pia nakuonyesha mwamvuli ambao utakusaidia kuruka nje ili uweze kuelea angani bila kupata madhara. Haya ni maandalizi ambayo wahudumu wa ndege wanayafanya. Na ndio maana ndugu zangu wapendwa, hata sisi kama kanisa tunaandaa watu wetu kwamba jamani, Yesu anakuja. Vifaa, vyombo maalum tutakavyovitumia kwa ajili ya kujiponya nafsi zetu ni hivi na hivi na hivi. Maombi, neno la Mungu, kujinyenyekeza, tafuta amani, kuwa na watu wote. Vyote hivi ni silaha, ni vitu ambavyo unapaswa kuwa navyo wewe kama Mkristo unayejiandaa kumpokea Yesu mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa ndugu zangu, bado tunaendelea, na ndio maana nikasema somo hili ni makini sana. Tutumie talanta na vipawa vyetu kwa utukufu wa Mungu. Mungu wetu ameweka vipawa ndani yetu. Hivi vipawa tunarithishana kizazi hadi kizazi, kizazi hadi kizazi. Mimi mtoto wangu atapokea vipawa fulani toka ukoo wangu, na pia anaweza kupokea nusu ya vitu toka kwa wazazi wake. Si mnajua urithi jinsi unavyo patikana. Sasa ndivyo ilivyo. Mungu amewekeza urithi ndani ya mwili wetu, ndani ya akili zetu, kizazi hadi kizazi, kizazi hadi kizazi. Kumbe Mungu amewekeza talanta mbalimbali kwa kila mwanadamu, kila mwanadamu. Hata yule unayemwona hana vipawa ni kwa sababu ya dhambi ambazo vipawa vyake huenda vimekuwa dormant, vimelala, havijaamushwa. Huenda ni kwa sababu ya mazingira, huenda ni kwa sababu ya kuathirika katika hali fulani. Lakini Mungu amewekeza kwa mwanadamu vipawa vingi sana, talanta nyingi sana sana sana. Na ndio maana ndugu zangu wapendwa, taifa lolote lenye watu wengi Ujue limebarikiwa kuwa na talanta nyingi na vipawa vingi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtu asikudanganye kusema punguza idadi ya watu, punguza, punguza. Oh, mtu asikudanganye. Taifa lenye nguvu, lenye uwezo, taifa lenye vipawa vingi na talanta nyingi ni taifa ambalo linazaliana. Haleluya! Linazaliana. Kwa sababu tutapata vipawa vingi vingi, vingine hatuvioni, lakini vingi Mungu amewekeza ndani ya mwanadamu. Ndani ya mwanadamu. Akili, uwezo, sura, kila aina ya talanta zimo ndani yake. Na dunia hii hauwezi kusema wewe huna akili. Unayesema huna akili, wewe ndio huna akili. Kwa sababu Mungu amewekeza talanta nyingi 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 sana. Sasa kwa mfano mimi sijui Kichina. Utaniambia sina akili jamani? Kwa sababu mimi sijui Kichina. Sijui Kichina unasema wewe huna akili. Hapana. Hiyo kujua lugha ni sehemu ya talanta, ni sehemu ya kipawa. Kuna vipawa vingi, hata nyinyi wanafunzi mna vipawa vingi. Usije ukajichukia nafsi yako. Hivi mimi jamani mwenzenu sijui nikoje. Sijui nikoje. Mbona anafanya hivi haieleweki. Sijui vipawa vyangu ni vipi. Mungu amewekeza kipawa ndani yako. Wengine vipawa vyao vinachipuka akiwa na miaka 30. Mwingine vinachipuka vikiwa na miaka 40. Mwingine vinachipuka mapema kabisa akiwa na miaka 15. Mwingine miaka 3 utamuona. Kama mtoto mlivyomuona naimba imba hapa, hivyo ndio vipawa vinajitokeza. Haleluya! Haleluya! Kumbe Mungu amewekeza vipawa kwa mwanadamu vingi vya kila aina, vya kila aina. Ndio tunaweza kusema ni kalama, au tunaweza kusema ni vipawa, tunaweza kusema talanta. Vyote hivi ni vitu maalumu ambavyo Mungu amekupa wewe ili uweze kuendeleza dunia hii, ili uwe msaada katika nchi, uwe msaada katika familia, uwe msaada katika jamii unayoishi. Mungu amewekeza kitu fulani ndani yako kilicho tofauti na kitu kingine na mtu mwingine. Mwingine utaona yeye hazungumzi, lakini mpe mashine ataikongoloa kongoloa yote, ila kuzungumza hawezi kabisa. Ila umpe mashine yoyote ile, labda ya kusaga au injini ya gari, ataikongoloa kila kipengele kila kipengele, alafu atavirudishia kama vilivyo pale pale, kila kitu, hakosei hata kimoja. Hizo ndizo talanta ambazo Mungu anaziweka. Mungu ameweka vitu vingi sana. Sasa kusudi kubwa la somo hili, Mungu katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 14 hadi 30 anasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Haleluya! Wamngojeao Bwana wametumia talanta ipasavyo. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema, Kwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha hiyo yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi munyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kila alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Haleluya! Kilio na kusaga meno. Hey, waimbaji mbarikiwe. Kilio na kusaga meno. Sasa unaona jinsi gani Yesu Kristo anaonyesha wale wamngojeao Bwana sharti watumie talanta zao vema, watumie karama zao ambazo Mungu amewapatia ipasavyo, watumie vipawa Mungu alivyowapatia vizuri sana, kwa sababu watakwenda kuwajibika kwa hilo. Watakwenda kuwajibika kwa hilo. Kila mtu Mungu amempa jambo fulani la kufanya katika dunia hii. Mungu amempatia talanta ya kuweza kuendeleza utukufu wake na kuliinua jina lake, na hivyo kuwa faida ya watu wengine. Kumbe talanta ambazo Mungu ametupatia, vipawa ambavyo Mungu amevitupatia, na karama mbalimbali ambazo Mungu ametupatia, kamwe wewe unayemngojea Bwana usivitumie vibaya. Yaani kwa maneno mengine, usivitumie vibaya. Watu hawafaidiki kutokana na wewe, badala yake wanapata majuto, wanaona kwamba karama za huyu mwenzetu zimekuwa ni tanzi katika maisha yetu. Unaweza kuwa tajiri, unanyang'anya wake za watu. Mungu amekupa talanta hizo, unanyang'anya wake za watu. Alafu unaweza kuwa mwimbaji mzuri sana, mwimbaji mzuri, Mungu amekubarikia sauti, tena amekuongezea na sura, tena amekuongezea na morphology, mwili wako umekuwa mzuri. Sasa unatumia uzuri wako, uimbaji wako kunyanyasa wengine na kunyang'anya waume wenzako, kwa sababu watu watakusifia, aisee unaimba vizuri sana, naimba vizuri, chukua hata hii 10,000, chukua 20,000 hii. Kumbe anapokupa hela sio kwamba anakutafutia, anasema hivi, anatafuta azini na wewe, afanye uasherati na wewe. Sasa wewe umetumia karama yako hiyo vibaya. Ndugu zangu wapendwa, watu wengi wanatumia madaraka yao vibaya kwa sababu wamepewa nafasi hiyo, kwa sababu nafasi uliyopewa ni Mungu amekupatia. Na ndio maana ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie, tumeazimwa hizi talanta, tumepewa hizi talanta ni kwa sababu ya mapenzi yake Mungu, kwamba talanta na vipawa na karama zote hizi ambazo Mungu ametupatia ziwe kwa ajili ya utukufu wake na zitendeke kwa upendo wa hali ya juu sana. Haleluya! Ndivyo Mungu alivyotupatia vitu hivyo kwa ajili ya manufaa ya ulimwengu mzima, kwa ajili ya manufaa katika jamii, kwa ajili ya manufaa kwa ajili ya ukoo wako pia. Talanta ambazo Mungu amekupatia, lakini sio talanta au karama ambazo Mungu amekupatia ziwe lungu la kuwapigia wenzako. Kuwapigia wenzako. Wamekusifia wewe ni mzuri kweli kweli, aise Mungu amekubariki sana. Angalia kapua kako, unafikiri mkia wa kinyonga. Sasa wewe unasema kweli mimi ni mzuri sana.
Mzuri sana. Sasa unaanza kudharau wengine. Unaanza kuwadharau wengine. Na watu wengi wamepoteza baraka za karama zao ni kwa sababu ya kutumia vipawa hivyo vibaya. Malingo, malingo, malingo. Mpaka wengine wamedharau hata wazazi wao. Wazazi wao wamedharau mabosi wao kwa sababu ya kwamba wamepata sifa. Wamepata sifa. Ndugu zangu wengi, makahaba wengi ni wazuri, ni uzuri wao umewaponza. Uzuri wao umewaponza. Badala ya uzuri wao uwe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kumwinua Yesu, kwa ajili ya kufanya mambo makuu, kwa ajili ya Mungu wetu aliyetuumba, ili jina lake lipate kutukuzwa. Sasa watu hao wametumia uzuri wao vibaya. Wametumia uzuri wao vibaya. Na ndio maana hata kitabu cha Timotheo wa kwanza, na ndio nataka niwaambie watu wanaojiandaa kumpokea Yesu watumie talanta zao na karama zao na vipawa vyao kwa makusudi ya kumwinua Mungu peke yake na kuendeleza utukufu wake na kuwa mibaraka kwa wanadamu wenzao. Haleluya! Kuwa mibaraka kwa wanadamu wenzao. Nyimbo nzuri zinapoimbwa kutoka kwa mabinti wazuri wenye sura nzuri, Mungu anatukuzwa. Haleluya! Mungu anatukuzwa. Bwana asifiwe sana. Watu wenye akili ambao wanafanya kazi yao kwa umakini, kwa uzuri, hawakubali kuwanyanyasa wenzao kwa kutaka rushwa, kwa kutaka kuwadhulumu watu au kuwaonea watu. Watu hao ndio wanatafutikana katika dunia hii ili Mungu atukuzwe kwa namna ya pekee sana. Ndugu zangu wapendwa, tunahitaji watu ambao wanatumia karama zao kwa ajili ya faida ya wanadamu wenzao, kwa ajili ya kumtukuza Mungu aliye mbinguni. Na ndio maana watu wamngojeao Bwana katika siku za mwisho watumie karama zao na vipawa zao na talanta zao kwa ajili ya kumwinua Yesu Mwokozi wetu, kwa ajili ya kuendeleza utukufu wake, kwa ajili ya kuendeleza hekima ya Mungu katika dunia hii, na kwa ajili ya faida ya wanadamu wenzao. Haleluya! Haleluya! Ndivyo inavyotakiwa. Na ndio nataka niwaambie, Mungu anapokujalia akili na ukaweza kufanikiwa katika masomo yako na kupata nafasi za juu, lazima ujifunze sana kuwa mnyenyekevu. Lazima ujifunze sana kuwajali wanadamu wenzako. Lazima ujifunze sana kuwa na upendo wa hali ya juu sana. Ndipo Mungu atakapokuinua. Ndipo Mungu atakapokuinua. Kwa sababu atajua hiki ni chombo maalum na kitakuwa na faida kwangu na kitakuwa na faida kwa wanadamu wenzake. Kitaendeleza na kuleta maendeleo katika taifa, katika familia, katika jamii. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. Ndio maana ndugu zangu tunakuja shuleni, tunapokwenda shuleni tunajifunza kuwa na adabu. Tunajifunza kuwa na adabu. Wewe kama mwanafunzi unapita kwenye madeski juu unakimbia kama tumbili, mwalimu akikuona lazima atakwambia lala chini hapa, tendo unalolifanya hili ni baya, wa wa wa, alafu nenda. Kesho utapata akili kwamba la, kumbe tendo hili sio zuri. Na hata utakapokuwa mtu mzima hutatembea juu ya meza za ofisi, hutatembea hivyo, kwa sababu utakumbuka kiboko ulichopata ulipokuwa shuleni. Vipawa ambavyo Mungu anatupatia viwe baraka kwa ulimwengu. Haleluya! Akili ambayo Mungu anatupatia, uzuri ambao Mungu anatupatia, vipawa mbalimbali. Naposema akili, maana yake fani zote, kama ni ufundi, kama ni kulima, kama ni nini, vyote vinatumia akili. Hivyo Mungu ametupatia, basi viwe faida kwa wanadamu wenzetu. Viwe faida kwa wanadamu wenzetu. Na tuwajali binadamu, tuwajali binadamu tunaowatumikia. Tuwajali wanadamu tunawatumikia. Sio wewe unakuwa na kiburi. Unajua kuna watu wana viburi kweli kweli.
Unaona ni kama ameota miba, kama nungunungu. Nungunungu zinatoaga miba, unakuta toa miba namna hii. Ndivyo watu wengine wana kiburi kweli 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 kweli, kama nungunungu. Hajali wanadamu wenzake, hajali kuwahudumia wanadamu wenzake. Nyinyi vijana, nataka niwaambie, mjali kuwahudumia wanadamu wenzenu, kwa sababu Mungu aliye juu anawaangalia. Mungu aliye juu anawaangalia, anawatazama. Unapomtendea mtu jambo baya, Mungu wa mbinguni anaangalia. Leo umemtendea huyu, kesho umemtendea yule, kesho umemtendea yule, basi Mungu atakachokifanya ni kukung'oa na kukuaibisha. Ndivyo ilivyo. Kama hujali wanadamu wenzako utapata. Anasema asiyefundishwa na mama yake atafundishwa na ulimwengu. Haleluya. Atafundishwa na ulimwengu. Ndio maana tunawaandaa vijana muwe watu wenye tabia njema katika ulimwengu huu. Haleluya. Haleluya. Angalia katika Timotheo wa kwanza 6 pale mstari wa 17 hadi wa 19, anasema hivi: walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune, wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Yaani Mungu anasema hivi, walio matajiri wasijivune kwamba mimi Bwana ni tajiri, mimi nina pesa katika benki, nina mapesa mengi sana. Wewe ni nani? Nitakupiga makofi, alafu nitakufunga kamba, alafu nitakwambia uende kwa mke wako. Watu wanatukana hivyo. Unaona hiyo? Utanifanya nini? Lakini Biblia inasema usijivune. Usijivune kwa sababu utajiri huo ni Mungu ameutoa ili tuvitumie vitu vyote kwa faida, kwa faida ya wanadamu wenzetu. Unajua mfumo wa serikali umekaa vizuri sana. Kwa mfano, unakuta zile, wewe ni tajiri, yule ni tajiri, yule ni mfanya biashara, yule ni mfanya kazi. Basi kodi zinatolezwa kutokana na mapato mlionayo, zinatozwa kutokana na mapato ulionayo. Mapato hayo yanapotolewa kwa tajiri huyu, kwa mfanyabiashara huyu, kwa mtumishi huyu, yanakusanywa kwa ajili ya kujenga hospitali, kwa ajili ya kujenga barabara, kwa ajili ya kuendeleza nchi au mahali, kuendeleza maendeleo ya mahali fulani. Yote haya watu wanapotembea kwenye mabarabara ya lami, wanapokwenda kuhudumiwa katika mahospitali, wanapokwenda kupata huduma mahali fulani, labda mashuleni, yote haya ni kwa ajili ya utukufu, na Mungu anatukuzwa sana. Haleluya! Mungu anatukuzwa sana. Sasa ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie kwamba matajiri, Biblia inasema matajiri wasijivune. Toeni mali zenu kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Toeni mali zenu kwa ajili ya kuendeleza utukufu wa Mungu. Toeni mali zenu katika sadaka na zaka kwa ajili ya kufanya kazi ili injili ya Mungu iweze kuenea katika ulimwengu huu. Watumishi wa Mungu walipwe. Haleluya! Haleluya! Watende mema, mstari wa 18. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema. Wawe tayari kutoa mali zao, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Haleluya, wapate uzima wa milele. Yesu alisema hivi kwamba ni vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ni kwa sababu alisemaje hivi? Ni kwa sababu ya choyo ya binadamu, ambayo choyo hiyo shetani anaipandikiza katika moyo wa mwanadamu. Na ndio maana ndugu zangu wapendwa, neno la Mungu tukilipokea, tukamwelewa Yesu, choyo na ubinafsi vinaondolewa. Choyo na ubinafsi vinaondolewa. Utatambua kwamba kwa mfano Ibrahimu alikuwa tajiri, lakini hakuona utajiri huo Ni kitu cha maana sana cha kuking'ang'ania kuliko maisha ya mwanadamu mwenzake. Kuliko maisha ya mwanadamu mwenzake. Kumbe alijali sana Ibrahimu, alijali sana uhusiano wake na Mungu. Alijali sana uhusiano wake na wanadamu wenzake mahali alipokuwa akiishi. Alijali sana. Kumbe mali hizi ambazo tulizo nazo katika ulimwengu huu basi zisitufanye tukawa na kiburi, tusijifanye kama sisi ni watu bora kuliko watu wengine, kwa sababu ni mali ambazo Mungu ametukabidhi. Ametukabidhi tu sisi kama wanadamu, kwamba wewe nakupa hiki, wewe nakupa hiki, wewe nakupa hiki, ili mnapofanya kazi katika ulimwengu huu, katika kubadilishana, ndivyo maendeleo yatakavyokuwa makubwa. Huyu ana kipawa cha uhandisi, huyu ana kipawa cha kufundisha wanafunzi. Kumbe mambo haya utakuta kwamba yana uhusiano mkubwa sana, uhusiano mkubwa sana. Mungu ametupatia, ndugu zangu wapendwa, ametupatia talanta ndani yetu, ametupatia vipawa ndani yetu. Unajua kuna mahali fulani katika Biblia ukisoma katika kitabu cha Yohana 19, Yohana 19 mstari wa 11, nataka nikuonyeshe kwamba kumbe haya mambo kama ni madaraka au ni maisha haya na vipawa hivi, tusije kufikiri kwamba ni vyetu, tumejiumbia sisi wenyewe, tumevitengeneza sisi wenyewe. La hasha. Katika kitabu cha Yohana 19 pale, Yohana 19, Yohana Mtakatifu, Yohana 19 mstari wa 11 anasema hivi, Yohana 19 mstari wa 11, katika Biblia yako, fungua Biblia yako, 19 mstari wa 11 anasema hivi, mstari wa 11 anasema Yesu akamjibu. Yesu akamjibu. Kwanza anaanzia mstari wa 10. Basi Pilato akamwambia, husemi nami? Husemi nami? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufungua nami nina mamlaka ya kukusulubisha? Haya ni maneno ya Pilato ambaye amepewa cheo kikubwa sana. Na anasimama kama badala ya Kaisari, Kaisari wa Roma. Anasema Yesu akamjibu, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi. Kumbe Yesu anamwambia Pilato, anasema wewe usingepata mamlaka haya kama usingepewa juu. Kumbe ndugu zangu wapendwa, tuamini kwamba kila kitu kilichopo duniani ni Mungu ametuzawadia. Kama ni talanta, Mungu ametuzawadia. Vipawa mbalimbali na karama mbalimbali Mungu ametuzawadia kwa ajili ya kuendeleza utukufu wake, kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa watu wote, kwa majirani, kwa marafiki na ndugu na jamaa. Vipawa ambavyo Mungu ametupatia viwe mbaraka kwa ajili ya watu wote. Tunapokuwa na mali, ni kipawa hicho kimetoka juu. Sasa unakitumiaje? Tatizo ni kwamba vipawa hivyo, Mungu ametoa ni vyema, tena ni vizuri, tena amegawa kwa watu wote sawa sawa, kila mmoja amemgawia. Sasa vile vipawa vile unavitumiaje wewe? Zile karama ambazo Mungu amekumwagia unatumiaje hizo karama, talanta hizo unazitumiaje? Hilo ndio swali. Unapozitumia vizuri kwa ajili ya faida ya wanadamu wenzako, kwa ajili ya faida ya kumtukuza Mungu, nataka nikwambie hizo karama zina maana zaidi, na zawadi hiyo Mungu aliyokupatia ni yenye heshima kubwa sana. Haleluya, haleluya. Sasa ndio maana, ndio ndugu zangu wapendwa, nataka tuelewe hivyo, tuelewe hivyo karama ambazo Mungu ametupatia. Tunaomngoja Bwana katika siku za mwisho, kwa sababu shetani atakuja kutumia hizi hizi karama ili tuwe na viburi. Atatumia karama hizi hizi ili tuwe na majivuno.
Atatumia karama hizi hizi kutenda dhambi katika ulimwengu huu. Kwa sababu una pesa, basi utafanya umalaya sana. Kwa sababu una pesa. Mungu amekupa pesa sio kwamba uoe wanawake zaidi ya mmoja na kuweka michipuko ambao unaona wewe wanaojulikana wasiojulikana. Mungu hajakupa mali kwa ajili ya kutafuta malaya, kwa ajili ya kufanya ukahaba, kwa ajili ya kujivuna, kwa ajili ya kuwapiga wenzako ngumi. Mungu hajatupa karama hizo, bali Mungu ametoa karama kwa ajili ya upendo wake, ili karama hizo tuzitumie. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie katika siku hizi za mwisho shetani atatumia karama hizi ili ziwe mikosi na balaa kwa wanadamu wengine. Hata Mungu hatapendezwa na yale ambayo ametupatia. Mungu atajuta, anasema kwa nini nilimuumba mwanadamu huyu? Kwa nini? Unajua hata kipindi cha Nuhu Mungu alijuta. Kwa nini alimuumba mwanadamu? Kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu ya dhambi. Watu wale walikuwa na vipawa tofauti tofauti, walikuwa na kalama na uwezo tofauti tofauti, lakini angalia dhambi walizokuwa wakizitenda. Wewe Mungu amekujalia kupata pesa, unakula na kushiba. Sasa kushiba kwako kunakuwa ni fujo kwa ulimwengu. Kunakuwa ni fujo kwa ulimwengu. Hata familia yako yenyewe huitunzi. Unajua watu wengine kwa sababu wamepata pesa wanahama hata nyumba zao. Anasema mama, nasafiri na kwenda Dar es Salaam. Kumbe amekwenda kwenye guest iliyo karibu hapo, amekodisha kimada. Amekodisha kimada. Watoto chakula, mahitaji muhimu hawapewi, lakini bwana huyo anapoteza hela zake kwenye uasherati, kwenye uovu katika ulimwengu huu. Ndugu zangu wapendwa, sasa sisi tunaomngoja Bwana, karama zako hakikisha unazitumia kwa busara. Haleluya! Unazitumia kwa busara na kwa umakini na kwa hekima, kwa sababu Mungu atataka hesabu ya talanta, ya karama aliyokupatia wewe katika ulimwengu huu. Atataka. Kama ulitumia vibaya, basi ujue Mungu hatakupokea, kwa sababu hata huko mbinguni katika nchi mpya na mbingu mpya wanadamu watakuwa na karama tofauti tofauti. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie, nchi ambayo Mungu atakwenda kuifanya nchi ambayo wanadamu watakabidhiwa tena kuishi, isiyo na kifo, isiyo na magonjwa, isiyo na uchungu au maombolezo. Nchi hiyo wanadamu wataishi na watakuwa na karama tofauti tofauti na vipawa tofauti tofauti na talanta tofauti tofauti, kwa sababu wanadamu watafanya mambo makubwa kuendeleza sayari na madunia mengine. Kumbe kutakuwa na fani tofauti tofauti, na ndio maana tunaoishi katika ulimwengu huu, ili tuurithi uzima wa milele, lazima tuandaliwe katika dunia hii kutumia vitalanta zetu na karama zetu kwa busara, kwa ajili ya utukufu wa Mungu na maendeleo ya wanadamu wenzetu. Haleluya! Na maendeleo ya wanadamu wenzetu. Ndivyo ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie, utabarikiwa. Utabarikiwa katika dunia hii na utaurithi uzima wa milele ambao Mungu amekusudia wewe mwanadamu uweze kuurithi. Kumbe nawaalika wapendwa mnaonisikiliza, somo letu linahusu juu ya maandalizi maalum ya kumpokea mfalme wa wafalme. Talanta zetu, karama zetu, vipawa vyetu ambavyo Mungu ametupatia viwe kwa ajili ya faida ya wanadamu, viwe na faida kwa ajili ya kumwinua Mungu na kuliinua jina lake na kuzitangaza fadhili zake, ziwe kwa ajili ya maendeleo ya maisha ya wanadamu hawa. Haleluya! Na nyinyi matajiri, Mungu anawaonya kwamba tumieni utajiri wenu kwa ajili ya faida ya wanadamu wenzenu.
Sio kila siku wewe unabugia mayai kumi kumi, kumi kumi. Matokeo yake ndugu yangu utapata ugonjwa wa moyo. Hela hizo hazitakufaidia, utakufa na ugonjwa wa moyo kwa sababu ya kubugia mayai mengi. Kwa sababu na pesa unafikiri maisha ni kula sana. Kumbe maisha ndugu yangu yenye maana ni kwa ajili ya faida ya Mungu na faida ya wanadamu wenzako. Haleluya! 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 Wangapi wanasema tutaendelea tena na somo hili tukimalizia somo hili na kipengele kinachosema kuacha mapokeo kufuata neno la Mungu. Wale wanaomngoja Bwana waache mapokeo ya wanadamu yasiyo na tija, bali wafuate neno la Mungu lenye kuokoa, lenye kuleta uzima wa milele. Haleluya. Wangapi wanasema Yesu nisaidie, vipawa vyangu na talanta zangu nitazitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya faida ya wanadamu wenzangu. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Naomba tusimame tupate kuomba. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunakushukuru Baba kwa somo hili zuri zuri sana, kwa sababu linatutaka talanta na karama ambazo umetupatia, hazina kubwa na zawadi kubwa uliotupatia, basi tutumie kwa utukufu wako na kwa ajili ya faida ya wanadamu wenzetu na maendeleo ya familia zetu na nchi kwa ujumla. Asante Yesu Mwokozi wetu, asante Yesu nuru yetu, asante Yesu ngome yetu. Tunakushukuru kwa hilo katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Hiyo ndiyo tamati ya somo la siku ya leo. Tunaposubiri kumpokea huyu aliye mfalme wa wafalme, basi tunasisitizwa kuwa tutumie vizuri talanta tulizopewa. Tusiwe kama yule mtumwa ambaye alikuwa ni mlegevu, ambaye alishindwa kurudisha faida kwa zile talanta alizokuwa amepewa. Tuwe sawa na yule mwenye busara ambaye alirudisha mara mbili zaidi. Hilo ndilo somo la leo.
Naam, lilikuwa zuri kabisa kwa aliyefuatilia amejifunza. Lakini mimi ninasema nitaendelea kukupa elimu kuhusiana na mahubiri haya. Napenda nikukumbushe kwamba hata kama una kipawa kikubwa kiasi gani, kumbuka kwamba yupo aliyekupa. Kwa kunukuu, kuna mtengenezaji wa meli ya Titanic, unaikumbuka?
Ndio.
Aliulizwa kwamba kuna usalama gani kwenye meli hii? Alijibu jibu la kejeli sana, akasema kwamba hata Mungu mwenyewe hawezi kuizamisha. Na meli hiyo katika safari yake ya kwanza haikutoboa. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza kwamba hata katika kile tulicho nacho tukumbuke kwamba Mungu ndio ametufanya tukawa nacho.
Kabisa.
Basi wapenzi watazamaji, kwa muda huu nikukumbushe kwamba waweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi kwa njia ya kawaida au kwa SMS kwa njia ya WhatsApp kwa namba 0628 555097. Kumbuka kwanza na jina, usisahau mahali unakotoka, nasi tutausoma kwa uaminifu mkubwa. Maklina,
Huyu anaitwa Joseph kutoka Tanga, anasema tunamshukuru Mungu. Miriam yeye anasema nabarikiwa na kipindi hiki, nipo Iringa. Ayubu Rioba anasema napenda sana hiki kipindi kutoka, yeye anatoka Sirari mkoa wa Mara, anasema amen. Betty kutoka Mabibo Dar es Salaam anasema wito wenye baraka.
mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Anasema nimebarikiwa na vipindi vyenu, Mungu awabariki sana na kuwainua kwa viwango vya juu.
Amina.
Na huyu wa mwisho Elias Nyakose, yeye anasema nipo Kibara Bunda, nimeguswa sana na neno la Mungu, ubarikiwe sana mtumishi. Wote mbarikiwe ambao mnaendelea kutufuatilia na kutuma jumbe zenu. Mungu awabariki sana sana. Nadhani kuna la ziada.
Kwa leo hatuna la ziada, lakini nikusisitize tu kwamba endelea kufuatilia mahubiri haya siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Muda na wakati ni saa 1 mpaka saa 2 usiku. Utaungana nasi tutakuletea mahubiri haya mubashara kabisa kupitia Star TV. Baki na sisi, vipindi vingine vinafuatia. Asante.